Milele. Napenda nikushukuru, niseme asante. Asante kwa wema na fadhili zako, asante kwa upendo wako. Ninapoenda kulinena neno hili, nipe nguvu ya kusimama kwa madhabahu, na zaidi ya yote niwezeshe kufanya ibada zote ziko mbele yangu. Ninaomba kila mmoja anayesikiza neno hili likabadilishe maisha yake mwaka huu kwa ajili ya utukufu wako. Kwa jina la Yesu ninaomba hata na kuamini. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Chini, Mungu abariki sana. Nataka niongee juu ya kitu kinaitwa ulimi. Jumapili tulikuwa na urafiki na bado tuko katika sehemu ya urafiki, lakini tunataka tuongee juu ya adui wa urafiki. Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna kitu Mungu amenipa ni adui wa urafiki. Niliwaambia Jumapili tutajaribu kuchambua tuone urafiki gharama yake. Bwana Yesu asifiwe. Na tunaona moja anayefanya kuwe na gharama ni ulimi. Bwana Yesu asifiwe. Methali 25 mstari wa 18. Methali 25 mstari wa 18. Nitasoma kwa uwezo wa Bwana. Kama vile rungu au upanga au mshale mkali, ndivyo alivyo mtu atoaye ushuhuda wa uongo dhidi ya jirani yake. Kama vile rungu au upanga au mshale mkali, ndivyo alivyo mtu atoaye uongo dhidi ya jirani yake. Oh, man. Rungu, upanga au mshale. Sijui kama unajua uchungu wa rungu. Sijui kama unajua, waweza jua uchungu wa rungu pengine, lakini wa upanga sidhani. Na kama wajua wa upanga, wa mshale sijui. Na kuna mtu anajua zote. Lakini Biblia inatubashiria katika lugha ya Kiswahili, hivyo vitu vitatu ni vikali juu ya mwili. Amen. Hivyo vitu vitatu juu ya mwili ni vikali. Mtu akikupiga rungu, kuna uwezo wa kukuvunja mfupa, kuna uwezo wa kutenganisha nyama na mfupa, kuna uwezo wa kufanya pale mahala pawe na uvimbe kwa sababu ya rungu. Upanga unakata ngozi, unakata nyama, unakata mshipa, na ikikupata vizuri hata mfupa inakata. Amen. Mshale nao udunga kulia ukatoboa kushoto, udunga mbele ikatoboa na nyuma, udunga nyuma ikatoboa na mbele, kisha na maana ni mshale. Na ukiwa na sumu unakumaliza. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ni vitu vitatu vilivyo na ukali katika ulimwengu. Lakini ajabu ni kwamba maandiko inasema hivi vitatu si vikali zaidi ya ulimi.
Amen.
Ulimi ni mkali. Wapendwa, acha nikwambie kama kuna silaha inayotenganisha maji na damu ni ulimi. Amen. Silaha inayotoa roho ndani ya mwili ni ulimi. Silaha inayovunja familia nzima, amen, ni ulimi. Upanga utakata moja, utakata wa pili, wa tatu utashikwa. Rungu utagonga wa kwanza, wa pili utashikwa. Mshale Wa pili. Amen. Lakini ulimi uvuruga kundi nzima. Ulimi. Nimetuma nikwambie kuwa mwangalifu kwa kitu kinaitwa ulimi. Angalia sana ulimi unapoanza maneno yake ni ukali kuliko vitatu hivi.
Amen.
Ulimi.
Amen.
Ulimi. Kuna wale wanajua kuimba huo wimbo, nasema ulimi kiungo kidogo, lakini maneno yake ni makali, matatizo yake makali, gharama yake iangalia sasa ni ulimi. Ulimi kwanza, ukishawashwa namna hii, hautumii betri, hautumii umeme. Ulimi ukishaanza hivi, unamaliza kila kitu. Maneno yake kuingia kwa masikio yakiwa mabovu, umaliza. Bwana Yesu asifiwe. Akili upotea ukafanya gharama, na ulimi ni mtamu. Lakini leo naongea uchungu wa ulimi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Nenda na mimi katika Zaburi 34 ndio nipate kukuelezea zaidi. Sasa ninatumwa nikueleze maneno haya. Bwana Yesu asifiwe. Zaburi 34 mstari wa 13. Nasoma katika uwezo wa Bwana. Auzuie. Wacha nianzie 12. Yeyote kati yenu anayependa maisha na kutamani kuziona siku nyingine njema. Sikia maneno haya. Wacha nisafishe ulimi. Amen. Yeyote apendaye maisha, anayependa maisha. Maisha ni matamu jamani. Wapendwa, maisha ni matamu ama si matamu? Nauliza, maisha ni matamu? Sina wauliza, maisha ni matamu? Sasa naongea kwa mwenye kupenda maisha. Bwana Yesu asifiwe. Na unitegee sikio vizuri, usiadharau maneno ya leo. Amen. Na kutamani kuziona siku nyingi njema. Anayetamani, anayependa maisha yake na anayetamani kuona siku nyingi njema. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Auzuie ulimi wake na mabaya na midomo yake kutokana na kusema uongo. Azuie ulimi kwa mabaya na midomo yake kusema uongo. Kama unapenda maisha. Amen. Tumetoka kwamba ulimi ni mkali na upanga ukata kuwili, ukata huku ukakata huku. Amen. Ulimi ni mkali kuliko upanga. Sasa kama unapenda maisha yako, zuia ulimi. Amen. Kwa sababu ulimi unapotoa maneno hivi ya kuua, yanaua yule ambaye unataka afe, na yanakumaliza wewe pia. Ulimi kiungo kidogo chatoshea ndani ya mdomo, lakini ni sumu. Ulimi ni sumu. Ingewezekana ningeambia Mungu atoe, lakini ningenena na nini? Ni ulimi natumia niponye ndimi zingine hapa ili maisha yawe matamu. Bwana Yesu asifiwe. Ulimi huu ndio ninautumia, kwa sababu ulimi hujenga, ulimi hubomoa. Lakini maandiko yanasema kama unajipenda, napenda, na kama unapenda maisha yako, na mimi nakuomba, kama unapenda na jirani yako, kama unapenda na adui yako, aone unavyoishi, Pia ni hatari kwa afya yako wewe na ya mwenzio. Zuia ulimi kunena uongo. Sasa tuje hapa Wagalatia 5:20. Tulifundishwa na bado inaendelea kuongea tabia za mwili, tukawekewa neno uongo. Bwana Yesu asifiwe. Katika tabia za mwili kuna, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Na ukiona mke wangu amecheka sana, muulize kwani dadini mrongo? Kwa sababu huenda najua kuna uongo mahali. Unajua naweza nena na nisijue kama. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mimi nanena kwamba jua ya kwamba kama unapenda maisha yako, kama unapenda maisha yako, kama unapenda maisha ya ulio na wao, kama unapenda maisha ya rafiki zako, kama unapenda maisha ya ndugu yako, oh, angalia ulimi, tengeneza ulimi, jenga ulimi, upambe ulimi kwa maneno matamu yaliyo na uhai, yaliyo na uzima. Usisikie ukayatoa kabla hujayachuja. Ndio maana tulipewa akili ya kusikia maneno na kuyatengeneza. Yasiyo ya sawa yatupe, yaliyo ya sawa yapambe na uyatoe kwa uzuri, kwa sababu kuna jinsi ukieleza maneno ni hatari kwako wewe na tena kwa mwenzio. Yapange unayoyatoa, usipatie ulimi maneno kabla akili haijakoroga ndani, kwa sababu ni hatari. This is not a cigarette I'm talking about. They say cigarette is harmful to your health, to your mapafu. Amen. Hiyo ni ya kuvuta tu. Inavutwa na nini? Amen. Si ulimi uko ndani? Si ulimi uko ndani? Bwana Yesu asifiwe. But I'm talking about cigarette. I'm not talking about cigarette. I'm talking about tongue. Tongue is harmful more than cigarette. Inaua. Madhara yake ni makubwa. Na sijui madaktari walivyo, madaktari hawana dawa ya kutengeneza ulimi usitoe maneno makali. Hawajahitimu. Watu wachie sisi mapasta. Dawa ndio hii. Amen. Daktari scientific hawana dawa ya ulimi. Amen. Dawa ya ulimi ni kukata kakilimi tu ili uweze kumeza, lakini huu mkubwa hawawezani nao. Huo waachie wachungaji waliobarikiwa, walioinuliwa kuzungumzia akili iweze kuwa na nguvu ya kutengeza ulimi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Mpendwa, kama uko karibu na mimi, jifundishe kutengeza ulimi. Kufikia hapo, niko na kahadithi kamoja. Niko na hadithi moja. Kuna mama alikuwa mkali sana. Maneno yake yalikuwa makali. Alikuwa mshindani kwa maneno. Mumewe angelimwambia neno lazima angeshindana. Atashindana na nini? Atatumia nini kushindana? Ulimi, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Basi siku moja alienda kuchota maji yule mama. Ule mama alienda kuchota maji, mto ulikuwa umejaa, umefurika. Sasa alikanyaga jiwe kwa bahati mbaya, akaingia kwa maji. Kwa dakika tu kidogo, ama kwa muda tu kidogo, si haba, kukatokea jirani akaona ile leso pale na mtungi. Ajabu, mtungi ulibaki na mtungi unaelea. Kwa hivyo maji yangebeba, lakini mtungi ulishikwa pale kegezo kidogo kwa kisiki na jiwe na kisiki kile kile kikazuia leso, ili ishara ionekane ni nani ameenda. Basi mbio akakata mbio, wana kijiji njooni, fulani amebebwa na maji. Wakaja. Sasa shida iko hapa, Maji yanaenda hivi. Mume anasema, jamani, kama mna upendo, kama mwataka kuokoa mke wangu, twendeni hivi. Sasa watu wanauliza, huu mzee amerukwa na akili? Hapana, sijarukwa na akili. Mke wangu ni mshindani kila siku kwa nyumba, kila nikimwambia kitu ni mshindani. Hata leo ameshindana na maji, ameenda hivi, twendeni hivi. Mke alikufa kwa sababu ya neno. Bwana Yesu asifiwe. Ya pili, kijana akawa anaenda kuchunga, inaingia kabisa katika habari hizi. Sasa kijana akawa kwa mchezo tu, akifika huko machajani yuachunga. Bwana Yesu asifiwe. Anakuja mbio kwa kijiji, chui chui chui, anakula mbuzi chui. Watu wanatoka na marungu, wanatoka na mishale, wakapigana na nini. Wakifika kijana vile ameona watu wamekuja, anacheka, anaanguka na garagara. Watu wanarudi na hasira. Mara ya kwanza, ya pili, chui, sasa kweli kabisa chui. Watu wakaja sasa, amen, wakiona alisoma ile ya kwa. Bwana Yesu asifiwe. Wajua ya kwanza alinyamaziwa, ya kwanza kuongeleshwa, sio? Sasa hii watu wakaja tena, wakaona alifanya nini? Alisoma. Wakija akacheka, kumbe mwanipenda, nilikuwa naona nimeboeka, nikaangalia tena kunifanya tu niwe. Wakarudi wakufanya nini? La tatu, aliomba chui ama hakuomba? Chui akaja kwa? Chui akaja. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Jaza mwenyewe. Hilo ni fumbo, jaza Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wamama sokoni hoye. Wamama sokoni hoye. Hii ni true story. Nikiwa kijana mdogo, Junction Makutano, soko iko katikati ya barabara, barabara ya kutoka Embu ikija Makutano ndio ishike kwenda Nairobi. Wakazozania kiwanja cha tomato na viazi. Wewe umetandika kwangu, wewe umetandika barabara, umeipata pale, haijasongezwa. Bwana Yesu asifiwe. Teta ni nini? Mipaka yangu. Wakateta. Ni nini wanatumia wapendwa? Ulimi. Bwana Yesu asifiwe. Wakateta, oh, sijui wameke, sijui wewe. Mwingine akamwambia, sasa hapa umefika, umenizidia. Nakwambia kama si huyu Yesu, kama si huyu Yesu wewe. Mwingine naye akabadilisha, sasa sio mipaka tena, sasa ni Yesu. Wakaanza kuzozania Yesu, mweke chini tukujue. Kwani sikumchukua ulimchukua? Sikuchukua ulichukua Yesu eh? Sumweke tukujue. Ah, Yesu kaa hau ikara Yesu. Akaulizwa umemweka wapi? Tioyo. Unajua Yesu haonekani. Bwana Yesu asifiwe. Na yule akasema umemweka chini. Tida rwamwigathi eko. Aha. Naye akanyakua Yesu wake. Wa akasema nimemchukua Yesu wako sasa. Wacha tukua. Mama yo. Yesu ameenda. Sasa wanakimbizana, si tomato si viazi, ni tukuone vile ulivyokuwa ukiwa huna. Unajua Yesu akiondoka shetani kuperemba. Amen. Yesu akaingia ndani ya yule mama. Yesu akamfanya mama mwepesi, mama akatimua kama Kipchoge, na aliyeikuja aliyetoa Yesu alibaki na nani? Hakubaki bila, alichukua shetani. Yesu mbele, shetani nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Wacha wavurugane soko nzima. Akaamua kumaliza soko hii, akavuka soko ya pili. Kumbuka leso zimefungwa hapa. Nipe Yesu wangu, Yesu wangu, wewe mwizi wa Yesu wangu, umechukua Yesu wangu. Watu wote sinema, ole wake wa Yesu akavuka barabara wa Asiye na Yesu naye pia si uko nyuma. Kitambo akanyage tu makanyago hivi. Gari hii imetumwa kutoka Embu ili muinua. Wa! Akienda kurudi chini akakanyagiwa chini. Akaishia wapi? Nini imefanya mama aende? Ulimi, si Yesu ameenda, ulimi. Amen. Angenyamaza. Amen. Na maandiko anasema Yesu ni mpole, mnyenyekevu, mpenda amani. Si angesongeza viazi vyake, si angeuza, lakini ulimi haukuwa umeokoka, ukamfanya kose Yesu na kose uzima. Mpendwa, na kusaidia wewe uliokoka, jifundishe ulimi. Ulimi ni mkali, ongelesha ulimi. Nakupa dakika 2 nikupe kitabu cha mwisho. Ongelesha ulimi, jiulize maswali. Ulimi umeokoka ama bado? Unajua wewe, unajua. Usifanye nikutaje. Uko hapa unasema pastor anataja watu sana, pastor ndio anachojifanyanga cha kutajataja watu. Anitaje siku moja hivi nyo, na mimi nikamwambia Yesu wangu nipatie handbrake na ulimi wangu ugeuze, hata macho akimuona nisitaje. Amen. Unajua vile Yesu uliyafanya. Amen. Gharama ya ulimi. Namalizia maandiko mimi, namalizia neno hili. Neno tamu halihitaji kuvutwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Jiulize, ulimi umekugharamisha mangapi? Ulimi umefanya ukose kazi. Ulimi umefanya ufutwe uko kazini. Ulimi ulifanya ukosane na mumeo. Ulimi ulifanya ukosane na mkeo. Ulimi ulifanya ukosane hata na mchungaji. Ulimi ulifanya hata ukagongwa na ule mganga. Ulimi ulifanya wewe ugharamike maisha mazito. Ulimi umekufanya vile ulivyo. Ukitaka kupona, ukitaka kupona, kwanza ponya ulimi, alafu Mungu akuregeshe neema. Uliza tu ulimi. Jamani, ulimi si uniachie nafasi. Andiko limesema katika Zaburi 24:13, kama unapenda, 12, kama unapenda. Bwana Yesu asifiwe. Kama unapenda. Unaona? Shetani hana adabu kabisa, ameona kabisa nimemkanyaga. Sasa jiulize, jiulize ulimi, ulimi umenigharamisha mangapi ulimi? Ulimi mpaka lini? Sasa ulimi mimi naachana na wewe. Ulimi wa dunia, ulimi wa kimwanadamu sikutaki tena. Nataka ulimi wa Yesu. Ulimi umenigharamisha. Wengine hata ulimi umefanya anguke shule. Ulimi umefanya akose marks nzuri. Ulimi umekufanya ugharamike mateso. Umepoteza mali yako. Mali yako imeenda kwa sababu ya ulimi. Mali yako imeenda. Mpendwa, mpendwa, yale mazuri uliokuwa nayo, ulimi. Ulikosana na mtu kamwambia wewe unijui, naye akasema ala, sikujui, akaenda kule huwa wanaenda. Na wewe si muombaji, ulimi wako hauongei kwa Mungu. Wewe unajua tu kupiga pelelele, hauna kinga ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nao wakaenda kule wanaenda, ulimi umekugharamisha mpendwa. Jamani, tusikize haya, ulimi ni mkali. Kumbuka jirani vile ulimrushia maneno. Kumbuka mwenye duka vile ulimrushia maneno. Kumbuka vile umeaibisha ndugu fulani. Kumbuka vile umetukana dada fulani. Ulimi, mlikaa vikao. Zaburi 1:1 inasema heri wasioenda katika vikao vya wenye mizaha. Sasa ulikaa na wenye mizaha, ulitukana hata Rais Ruto. Ruto amekufanya nini? Amen. Mbunge wa kwenu amekufanya nini? Unakaa barazani unaongea mambo yasiyo yako. Biblia uko nayo, hujasoma ikakusaidia. Wewe ni pelelele, Ruto ametupeleka serikali. Shughulike na la kwako, ile dogo uko nalo, mwachie Ruto lake. Bwana Yesu asifiwe. Mengine tunajimaliza wenyewe. Tunaambiwa kwa maandiko tuheshimu serikali Mungu ameiweka. Kama Mungu ameona ni nzuri, wewe mbona unaikashifu? Usiombee.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tengeza nchi kwa maombi. Nchi haitengezwi kwa maneno, kwa maombi. Mungu atampatia hekima ya kuongoza hao watu mamilioni. My friend, familia yako yenyewe imekushinda. Mtoto wako ni gaidi. Mtoto wako moja tu ni gaidi. Na Ruto ako na mamilioni. Si umuombe. Maneno haya, ulimi unafanya mambo yetu, maisha inakuwa ngumu kwa sababu ya ulimi. Bwana Yesu asifiwe. Nasoma andiko la mwisho, Methali 26. Methali 26. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atupatie neema ya kuchunga ulimi. Kuchunga ulimi. Mstari wa 20. Nasoma kwa uwezo wa Bwana. Bila kuni moto huzimika, pasipo uchongezi ugomvi humalizika. Bila kuni moto, amen. Bila kuni moto huisha, sio? But bila uchongezi maneno, jiepushe. Ukisikia maneno, funga mdomo wako, yale maneno hayataendelea. Amen. Ukisaidia ulimi, usiwe na maneno, neno likiinuka halitaendelea. Umeshalinyamazisha kwa sababu linyamaza, lakini ukisikia uendeleze, umeongeza, umechochea. Bwana Yesu asifiwe. Chochea karama ya Mungu isonge mbele. Umepewa hiyo kazi, saidia Mungu kumtukuza Mungu, saidia watu wajue Mungu, chochea huko. Bwana Yesu asifiwe. Na wale wa serikali wachochee serikali ifanye kazi vizuri. Mungu amepatia mtu kila sehemu yake, na mambo hayo yakifanyika hivyo, hautaona mambo mabaya, hautaona chuki, hautaona vita, hautaona makosa, hautaona mateso. Baraka zitashuka tu kwa jina la Yesu. Mungu wa amani